Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Bwana wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Mikono juu, 1, 2, 3, everybody. Yesu anaweza. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka.
Nabii mkuu na mtumishi wa Mungu, tangu nilivyopata uenezi, mshahara wote nimeweka madhabahuni pa Mungu. Nimetoka kwenye uenezi, nimekuja kwenye mkuu wa ukoo wa Arusha huu. Sijawahi kuchukua hata 100 ya mshahara wangu nikaila. Nimeiweka madhabahuni pa Mungu kwa sababu Mungu ndio amenifanya niwepo. Kwa hiyo ukichezea hiki kiti nilichokaa, unakutana na anayepokea mshahara ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kama amenipa maisha ya miaka 3 na miezi 6 ya watu wote kunikataa, kunikimbia, kunidharau, kunifungulia kesi, kunitafutia kila aina ya hatia, na Mungu akasimama nikashinda. Nimetamka kwenye moyo wangu na familia yangu ya kwamba kiti hiki sio changu, ni kiti cha Mungu mwenyewe, na mshahara atapokea yeye. Na ndio maana kila tunachokigusa ni sawa na mti uliopandwa kando kando ya mto ambao majani yake hayatakauka. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema haya si kwa ajili ya ufahari, kukutia moyo tu kwamba nikisema Mungu ninamaanisha. Na ndio maana nikiwaambia watu rushwa ni adui, sitaki, ninamaanisha sitaki rushwa. Na Mungu anafungua milango na naona baraka zake kwenye maisha yangu. Na tangu nimefanya hivyo ninaona ninakuwa si tu kiroho, hata kiuchumi pia. Sasa wewe acha kutoa sadaka, komaa tu kwamba una save fungu la 10 usitoe, wewe hangaika tu. Mungu aliweka maneno ndani ya moyo wangu miaka mingi nyuma, na niliyatamka hadharani kwenye bunge la katiba, na sentensi yangu sijaisahau. Nilisema ikimpendeza Mungu, mama huyu awe kiongozi mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa letu. Wakati huo nilikuwa sio mkuu wa wilaya, sikuwa mkuu wa mkoa, sikuwa mwenezi wa chama. Nilikuwa kijana niliyemaliza chuo Moshi pale ushirika. Lakini Mungu alinipa neema ya kutamka kwenye bunge la katiba. Kwa kuwa Mungu alinipa hiyo neema ya kutamka maneno, ninapomwona ameketi kwenye kiti cha urais, ninaona mpango wa Mungu ndani ya maisha yake. Haijalishi chama gani, lakini leo nikwambie, kwa mamlaka na nguvu zake alikuwa na uwezo wa kuzuia Daktari Magufuli asiondoke duniani, lakini Mungu aliruhusu, na Mungu akaruhusu Daktari Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haleluya! Hebu sema haleluya. Hebu tuwe tumepata ladha tofauti, sema haleluya. Kwanza mimi namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nafasi hii, na mengi yamekwisha semwa tayari, mengi yamekwisha semwa, sala nyingi zimekwisha ombwa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba uniruhusu tu nitoe tamko kwa moja tu kwa ajili ya wananchi sasa.
Kwa mamlaka Mungu alionipa kuwa kama mtumishi wake, kila neno baya lililotamkwa kwa kila mwananchi wa Arusha, na litamkia hilo neno lifutwe kuanzia tarehe ya leo. Kila manuizo mabaya yaliyofanyika kuharibu shughuli zako au kazi zako za wewe mkazi wa Arusha, natamka ya kwamba kuanzia tarehe ya leo yamefutwa yote. Nenda kafanikiwe, nenda kale mema ya nchi, na kuingiza katika mji wa Arusha kwa kishindo cha kinabii cha baraka tele. Haleluya! Sema imekuwa kwangu. Amina. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe kula mema ya nchi. Basi tena utakula mpaka siku moja utanikumbuka. Naomba nikuangalie tena, utakula mpaka siku moja utanikumbuka. Mwenyezi Mungu yu nasi sote. Asanteni sana.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeifanya siku hii ya leo nasi tukafanya jambo hili ambalo nilikuwa namnong'oneza mkuu wa mkoa kwamba nadhani kama sio la kihistoria katika nchi zote ambazo nimewahi kuzitembelea, walau katika nchi yetu ni swala la kihistoria kuleta viongozi wa madhehebu yote kuja kumwabudu Mungu wao. Mpigieni makofi mkuu wetu wa mkoa. Jambo la pili ambalo nilipenda kusema nikileta salamu za serikali, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni rais ambaye ametambua kila kundi la wananchi anaoongoza kwa nyadhifa zao. Yeye mwenyewe ni kiongozi wa mila, alitunukiwa ulaigwana ni kule Mwanza. Yeye mwenyewe amebeba madhehebu yote mabegani kwake, na mnamuona mkono wake anavyoutoa katika kila aina ya shughuli inayofanywa na dini. Ndugu yangu Christian Paul Makonda alilolifanya leo, na Mungu azidi kumbariki na kumweka, linanitafakarisha kwenye Biblia ambayo na mimi huwa naisoma. Alipokuwa anawatoa Misri Nabii Musa, Wanaisraeli wakaenda mpaka nchi yao ya ahadi. Kuna wakati walirudi nyuma wakalegea, akaja nabii mwingine anaitwa Joshua akachukua ile Torati akawasomea. Alipowasomea Torati, mwisho akawaambia, mchague hivi leo mtakayemtumikia, lakini yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu aliye hai. Ndugu yetu Makonda leo katusomea Torati ya dini zetu kwamba mkoa huu unahitaji baraka za Mwenyezi Mungu. Baraka hizo zimeshuka kupitia mvua hii. Sisi jamii ya Wanaarusha tunajua mvua ikinyesha katika tukio lolote ni kwamba Mungu amebariki tukio hilo. Ndugu yangu Makonda, wewe ni mdogo wangu, lakini wewe ni mkuu wangu wa mkoa ambaye ubunifu wako, mimi ninasema Mungu aliyekuumba akakupa kipaji hiki na ubunifu huu, safari yako ya maisha ni ndefu sana, na nyota yako naiona ikiendelea kupaa na kupanda zaidi. Tuko pamoja nawe. Asante kwa